Bana, wakati hili picha linaanza, anaonekana mtu mzima Gary anavaa suruali, maana leo alikuja kuchepuka na huyu bidada anayefahamika kwa jina la Ande. Ande yeye ni mwanasheria, lakini anachepuka na Gary bila kujali kwamba Gary ni mume wa mtu mwenye mke kwa ndoa halali kabisa. Wakati wanafanya hayo, Gary alipokea message kutoka kwa mkewe, wife akimtaka Gary leo awahi kurudi nyumbani mapema asichelewe, maana kila siku huwa anachelewa kufika nyumbani sana. Ande alikubali kishingo upande. Upande mwingine huku tunamuona Karen anapokea simu kutoka kwa rafiki yake anaitwa Daniela. Daniela anamuomba Karen ajiandae mapema maana leo usiku kuna birthday party ya rafiki yao. Karen akakubali. Upande mwingine huku benki sasa tunamuona bidada anayefahamika kwa jina la Brianna anaingia ofisini kwake pale. Anafanya kazi ofisi moja na huyu bwana anaitwa Morris. Morris huyu yeye ni wale wanaume ambao sio riziki bwana. Jogoo hapandi mtungi. Alifika mteja mmoja anaitwa Calvin. Calvin akaenda kwenye meza ya Brianna. Brianna akawa anamhudumia, akamfungulia akaunti, kila kitu kikakaa sawa. Lakini Calvin alimwomba Brianna appointment ya kukutana usiku kwa ajili ya dinner na Brianna akakubali. Morris aliumia sana, maana unajua tena yeye ana wivu, anatamani lakini ndo hivyo hawezi. Kule hospitalini Karen aliweza kufanya vipimo vyote, akashukuru Mungu maana ameambiwa kizazi chake kipo sawa, hana ujauzito wala hana magonjwa yoyote yale ya zinaa. Maana bwana ali break up na mchumba wake wa kwanza, hivyo aliachwa vibaya, pengine alihisi kuna magonjwa mabaya ameachiwa. Tunajua tena masuala ya relationship haya. Hivyo Karen alishukuru sana Mungu. Huku ofisini tunamuona yule bibie Ande mwanasheria, kakutana na bosi wake anaitwa Bellamy. Bosi Bellamy akamwambia Ande, nashukuru umefika maana kuna mteja kaja anakuta akili wake kwenye masuala ya talaka, hivyo naomba hiyo kesi uisimamie maana ina pesa nyingi sana. Basi Ande alikutanishwa na huyu bidada anaitwa Helen ambaye ndiye kaja kudai masuala ya kutaka kuvunja ndoa na mumewe. Mumewe ndo huyo bwana hapo, bilionea mmoja mzito sana. Kesi ilienda sawa, Bi Helen akaweza kushinda na akakubaliwa kupewa sehemu ya mali, hivyo aliweza kupewa nyumba, akapewa magari na dola milioni 2. Hivyo Bibi Helen alifurahi sana, akamshukuru Ande na akaenda mtaani kutangaza habari kwamba huyu Bibi Ande ni mwanasheria mzuri sana. Huku nyumbani tunamuona Karen, yupo ndani, Zaki kafika. Zaki alikuwa ni mpenzi wake, lakini kwa sasa Karen hamtaki tena Zaki, maana Zaki huwa anachepuka sana. Karen alimfukuza Zaki akamwambia nisikuone tena hapa kwangu kwa mara nyingine, na nikikuona nitakuitia polisi. Zaki aliomba msamaha sana, lakini bibie Karen hakumuelewa hata kidogo. Basi jioni hiyo hiyo Karen alitoka akakutana na marafiki zake Daniela kwa ajili ya birthday party ya bibie Ande. Daniela aliweza kuwakusanya wenzake, maana huyu ndo kama kiongozi wao bwana. Wakakaa chini wakawa wanapiga story Karen, wakawasubiria mwingine akafika bibie Ande ambaye ndo mwenye sherehe ya birthday. Walifanya mazungumzo huku wanakunywa, si unajua tena mambo ya kizungu. Mteja akaja pale, wakaweza kuagiza vinywaji, mambo yakaenda poa sana. Bibie Ande akazungumza akasema, kwa sasa nimepata boyfriend mpya na hivi karibuni nitamtambulisha kwenu. Lakini alifika pia bibie Brianna, naye akawaeleza kwamba kapata mchumba mpya leo ofisini na huyu mchumba atakuja hapa hapa kwa ajili ya first dinner dating, yani watambulishani kwa mara ya kwanza. Basi bibie Daniela alisikia wivu sana na Karen, maana wao kwa sasa hawana wapenzi, yani wapo single. Walikunywa wakafurahi. Baada ya muda Brianna akawaomba sasa kwamba yeye aondoke akakutane na mpenzi wake huyu Calvin ambaye ndo amekuja kukutana kwa mara ya kwanza. Wenzake walifurahi, lakini baada ya Calvin kufika, bibie Daniela alimchunguza na akampiga neno baya, akasema mbona anaonekana kama ni shoga hivi. Wakaanza kumnanga pale, si unajua tena mambo ya wadada, wakamnanga, wakamchambua chambua, wakamchamba vilivyo. Lakini Brianna yeye hakujali sana, aliondoka, wakaenda kwenye meza yao private, wakakaa na Calvin, wakaanza kufanya mazungumzo na kutambulishana. Bibie Karen yeye aliweza kunywa na mwisho wa siku akaomba arudi nyumbani maana na stress. Kabla ya kuja hapa alikorofishana na Zaki, kwa hiyo anataka afike nyumbani mapema akalale. Aliaga pale, akaondoka zake. Bwana we, Brianna aliketi chini na mtu mzima Calvin wakaongea, lakini Calvin akamwambia rafiki yako alifoniita gay, mimi nimechukia, mimi sio shoga, mimi ni mwanaume rijali tu na utashuhudia siku moja. Brianna akasema basi haina shida, ni maneno tu ya kiutani na pia yule kalewa. Calvin akamuelewa Brianna. Mazungumzo yakaendelea, wakawa wanapiga story nyingi sana huku wanakunywa. Bwana we, Karen aliweza kurejea nyumbani, lakini baada ya kufika nyumbani alimkuta bado Zaki yupo ndani anamngojea. Yaani Zaki licha ya kupigwa kibuti lakini haelewi.
Bwana we, mwamba alipiga magoti chini akawa anabembeleza, anatongoza, yani anabembeleza kupita maelezo akitaka bibie Karen amuelewe ili relationship yao irejee kama awali. Lakini Karen hakuelewa, alimwambia leo utalala sebleni, mimi nitalala chumbani, tusigusane na tusionane. Bwana we, upande mwingine huku Gary aliweza kufika kwa Ande kama kawaida, akampiga show kali ya kibaiskeli. Na bibi Ande leo alikuwa hataki Gary aondoke, lakini Gary akamuomba kwamba anataka aondoke chapu, maana kuna masuala ya talaka anayofuatilia na mke wake, hivyo siku sio nyingi wataachana. Lakini baada ya Zaki kulala peke yake, aliona sio poa, ilibidi ainuke aingie chumbani amfuate Karen. Akafungua akamfuata Karen, na Karen akawa anabishabisha, lakini alipewa shughuli tamu tu na mambo yakaenda vizuri. Huku ofisini kwa mwanasheria bibi Ande aliweza kujua na mteja Bi Jasmine ambaye huyu sasa ni mke wa bwana Gary. Bwana we,